Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho amefunguka mmoja kati ya mameneja ambaye huyu hapa of course anafahamika kama official assistant manager wa Harmonize Konde Boy, ambaye yeye ameamua afunguke ukweli kuhusiana na ile sakata zima la kitu ambacho Harmonize amekuwa akikifanya siku ya leo tokea siku ya jana akiwa kule Arizona Marekani. So ni kwamba tumeona clip akiwepo Harmonize pamoja na moja kati ya watu ambao wanamsupport sana, watu ambao wanafanya naye kazi hususan kazi ya production ya mziki, ambaye anafahamika kwa jina la Mr Samuel. Huyu jamaa bwana ni official mixer wa ngoma karibuni zote za Harmonize. Hususan kama unakumbuka vizuri ile album iliyopita ya Harmonize ambayo inafahamika kwa jina la Afro East bwana, alimix huyu jamaa Mr Samuel ambaye ni mtu ambaye wa karibu sana wa Harmonize. Ni jamaa fulani hivi mzungu, ana asili ya Norway, yupo kule nchini Marekani na Harmonize kwa ajili ya kufanya mixing ya album yake mpya kabisa. Sasa kumbe ukweli ni kwamba hii album mpya kabisa ya Harmonize bwana ni tofauti kabisa na ile album ambayo tulikuwa tunaisubiria ambayo inakwenda kwa jina la High School kama unakumbuka. So kwa sababu Harmonize aliahidi kwamba atatoa album ambayo ina jina hilo la High School, lakini ameamua flipper, ameamua nyuti kidogo asitoe kwa sababu anategeana kidogo, kwa sababu wasanii wote wakubwa wameamua wanatoa album mwaka huu. Sasa wanasikiliziana nani anatangulia ili mwenzie aje kumfunika. Kwa hiyo huo ndo mtihani ambao upo mpaka hii leo, ukizingatia wote sasa hivi wanatua, Diamond anatua, Harmonize pia anatua, Alikiba naye anaendelea na mambo yake low key. So ile album ya High School ni kwamba bado Harmonize ameamua atulie nayo ndani kwanza, akiwa anaangalia upepo, na sasa hivi ukizingatia kwamba yuko katika tour, kwa hiyo akirudi tutajua mustakabali mzima wa album yake hiyo, lakini hii kumbe ni album nyingine kabisa. So hizi habari tumezipata kutoka kwa mmoja kati ya assistant manager kama nilivyokuambia hapo mwanzoni, ambaye anafahamika kwa jina la huyu hapa anafahamika kwa jina la Chopa. Chopa ni mtu wa karibu sana wa Harmonize na yeye ndiye aliyekuja kuweka hii habari. So kupitia moja kati ya page maarufu sana hapa Bongo, ni kwamba SNS wamezungumzia hii issue, akasema kwamba bwana Harmonize amemdondosha producer huyu wa Norway nchini Marekani kwa ajili ya kusuka albamu yake akiwa huko. Sasa watu wengi sana walikuwa wanafikiria kwamba album ambayo inasukwa huko ni album ya ile ya High School. Kumbe bwana ile High School tayari imeshakuwa produced, tayari kila kitu kiko tayari, na Chopa mwenyewe akaja akacomment hapa akaandika kwamba bwana High School the album tayari imekamilika, hii Arizona itakuwa ni album ya tatu. Bwana, kwa hiyo Chopa amekuja kuconfirm au kudondosha hizo update mpya kabisa kwamba Harmonize bwana ameshatengeneza album tatu back to back, na hii ndio maana naweza nikasema kwamba itakuwa ni bonge moja la story kwa sababu ni msanii wa kwanza naweza kusema hivyo kwamba ametengeneza album back to back, na hatujui atazirelease vipi, kwa sababu tunamjua kabisa bwana Harmonize atabiriki, anaweza akafanya chochote, yani chochote kile kinaweza kikatokea muda wowote. So watu wametulia wanasikilizia kwamba nini kita happen, lakini maoni ya watu yamekuwa ni mengi, kila mtu amekuja kuweka maoni yake kuhusiana na swala hilo. Nataka kusomea hapa baadhi ya maoni ya watu. Watu wamekuwa na maoni positive, wengine wamekuwa na maoni negative. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Official Tony 710 amesema kwamba huyu mzunde ndo unampeleka ovyo, yani ni kama mtu ambaye hana akili vizuri. Huyu jamaa amekuja kuandika hivyo. Hapa anaitwa Official Ibrahim 200 amesema bwana hakuna kama Makonde. Jack Boy amesema bwana kwa hiyo aliairisha kufanya show, anashangaa. Kuna mtu mwingine akasema kwamba bwana mbona kama Harry Mgwire huyo wa Man U amesema hivyo. Kuna mtu mwingine bwana atapata tabu sana huyu mfamaji. Kuna mtu amesema bwana huyu anaitwa Mungu Sieni amesema bwana Mr Simon album number Harmonize I'm going to call this album Arizona. Kaulizwa choroko kajibu maharage. Yeah, of course katika hii kuna video ambayo imesambaa mitandaoni ambayo yeye mwenyewe Harmonize aliiweka kupitia ukurasa wake wa Instagram pale juu akaandika kwamba alipost hii video, na katika hii video bwana ni kwamba Harmonize bwana alikuwa amepost video ambayo alikuwa anazungumzia hii issue ya hii album. Sasa huyu mzungu yeye aliuliza kwamba alikuwa huyu mzungu ambaye ni producer ambaye ameenda kwa ajili ya kufanya mixing ya album hii ya Harmonize, Alienda akamuuliza Harmonize kwamba hii itakuwa ni album namba ngapi? Harmonize akajibu kwamba bwana, hii nitaiita Arizona. Kwa mzungu aliuliza kwamba hii ni album ya ngapi, kwa sababu hii ni album ya tatu wamefanya pamoja, lakini Harmonize akajibu tofauti kabisa na swali aliloulizwa. So huyu jamaa amekuja ku point out hicho kitu. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa WCB_comedy amesema bwana, kwani show zimeisha eti? Ameuliza hivyo. Sasa kuhusiana na show, of course tunajua kabisa kwamba leo ni tarehe 15, so Harmonize lazima ataendelea na project zake nyingine low key ambazo zinaweza zikafanyika japokuwa yuko Marekani. Kwa hiyo anaendelea na project zake nyingine, lakini kuhusiana na swala la show, show inaendelea tarehe 18 ambayo itakuwa ni huko Arizona, na yuko huko Arizona tayari kwa ajili ya kuendelea na majukumu hayo. So ukiachana na hizo comment, kuna baadhi ya page hapa Bongo zimeandika kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano Kari Mastori ambaye tunamjua kabisa kwamba Kari bwana ni mmoja kati ya masapota wakubwa sana wa Harmonize Konde Boy. So Kari amekuja amesema bwana Harmonize toa ngoma baba, yani album nyingine ipo ndani, nyingine imeshaanza kuandaliwa. So hiki ni kitu ambacho unaweza kusema kwamba ni very impressive kwa sababu Harmonize huwaga anaachiaga album ambazo zina nyimbo nyingi zaidi ya kama 18 na kuendelea. So kama amesema kwamba kuna album tayari mbili ziko ndani, yani kwamba kuna moja The High School tayari imeshakuwa complete, na pia vile vile kuna nyingine ndio inafanyiwa mixing na yenyewe. Kwa hiyo inajulikana kwamba jamaa na album mbili ziko ndani na nyimbo na album zake kama nilivyokuambia zinakuwa na nyimbo 18 na kuendelea. Kwa hiyo jamaa anaweza kawa ni ana nyimbo nyingi sana ziko ndani, ndio maana watu wanasemaga kabisa kwamba Harmonize ni mtunzi bora sana hapa Bongo, na ndio maana anatumia kipaji chake kwa ajili ya kufanya hivyo, na unaona uwezo ambao anauonyesha wa kutunga. Na tayari ukizingatia kwamba japokuwa na album mbili ambazo ziko ndani tayari, lakini kumbuka tu kwamba tokea mwaka huu uanze, mtu mzima Harmonize Konde Boy bwana ameshaachia ngoma zisizopungua 11, yani ndani ya mwaka huu hapa mpaka hivi sasa. So hii inaonyesha kabisa kwamba moto wa Konde Boy bwana sio wa kawaida, jamaa anakwenda kwa kasi sana. So watu wengi sana wanakuwa wamesubiria yani. Ndio maana kama kuna kipindi hivi kuna comment za watu wamekuwa wakidai kwamba kuna pages zimekuwa zikiandika kwamba bwana Harmonize kama vipi bora arudi Bongo, maana Bongo imepoa sana. So kwa hii miezi miwili nadhani watu watamiss sana Harmonize kwa sababu yuko kule Marekani na anaendelea na project zake kama hivyo, anafanya finalization ya album yake nyingine ya tatu, na pia vile vile at the same time anatakiwa perform na vitu vingine kama hivyo. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Sasa wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na pia vile vile usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.